Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, bado tupo katika jimbo la Liwale na tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2018 ilikuwa ni siku ya uteuzi. Na baada ya uteuzi na sasa fomu za wagombea ziliwekwa hadharani kwa ajili ya kutoa muda wa mgombea yoyote kuweka pingamizi dhidi ya mgombea mwingine. Na kwa wakati huu muda wa pingamizi umekwisha, na sasa tutamsikia afisa uchaguzi wa jimbo hili la Liwale ili aweze kutueleza ikiwa kama kuna chochote ambacho kimejitokeza baada ya muda wa pingamizi kuisha. Karibu.
Kwa jina naitwa Abdalla Hamisi Nandonde, ni afisa uchaguzi katika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Liwale. Tumepata mapingamizi mawili baada ya kumaliza ile hatua ya uteuzi. Pingamizi la kwanza limewekwa na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akimwekea pingamizi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Katika pingamizi hilo amewekea pingamizi katika maeneo manne. Eneo la kwanza anasema mgombea wa CCM hana sifa za kuwa mgombea ubunge. Na pili amesema si mwanachama wa chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Tatu, hakudhaminiwa na wapiga kura walioandikishwa katika jimbo. Na nne, hakuwasilisha tamko la kisheria. Na pingamizi lingine limetoka kwa mgombea ubunge wa chama cha CUF ndugu Mtesa Mohamed Rashid akimwekea pingamizi ndugu Upinde Juma Rashid mgombea ubunge wa chama cha Chadema. Pingamizi hilo anasema kuwa hajatimiza umri wa miaka 21. Hayo ndio mapingamizi ambayo tumeyapata. Na leo tarehe 14 kuanzia saa 8 kamili tumekaa na viongozi makatibu wa vyama vya siasa kwa ajili ya kupanga na kuandaa ratiba ya kampeni, na zoezi hilo tumeshalikamilisha. Kwa hiyo iko tayari kwa kuanza kampeni.
Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tulikuwepo katika jimbo hili la Liwale na kama tulivyomsikia afisa uchaguzi wa jimbo hili la Liwale ametueleza baada ya muda wa pingamizi tayari wamekwisha pata pingamizi mbili, wagombea wawili wamewekewa pingamizi. Baada ya hapo taratibu nyingine za uchaguzi kwa mujibu wa sheria za uchaguzi zitafuata. Niliyekuletea kipindi hiki kutoka jimbo hili la Liwale ni mimi mtangazaji wako Christina Njovu. Kwa heri.